Okay, msikilizaji wa +255 Global Radio, kama nilivyosema mwanzo wakati nafungua kipindi leo kwenye mapito yatakuwa kitofauti kabisa. Tutakuwa na mapito, kutakuwa na furaha, na kama ilivyokuwa kwamba leo ni tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao, siku ya Valentine. Ehe. Kama una mpenzi wako mwambie happy Valentine, uko naye karibu, lakini kama una wazazi wako pia unaweza ukawaambia happy Valentine. Valentine kwangu mimi najua ni unaweza hata ukamwambia mtu yoyote, sio mpenzi peke yake. Haya, tuende moja kwa moja kwa Nally Chuga Baby. Nally, karibu sana.
Asante.
Kwa wasiokujua jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili naitwa Christina.
Aha.
Yes, Christina Jonas.
Okay. Umesema leo unatamani kuwaambia watu wajue kwamba Nally alitokea wapi mpaka kufikia sasa, changamoto ambazo umepitia, mapito, matatizo mpaka kuja kusimama sasa hivi kuwa mwanamuziki. Karibu sana.
Asante. Kwanza, wakati niko mdogo, nilikuwa na maisha mazuri sana wakati mamangu yuko hai. Rest in peace my mom. Nilikuwa na maisha mazuri sana. Mamangu alikuwa anajitahidi kunipatia chochote kile ambacho nakihitaji. Na ananiruhusu kufanya chochote ninachokihisi mimi kwangu ni kizuri na kwake hakitomvunjia heshima. So nilisoma shule nzuri, but kufikia darasa la 6 kuingia la 7 mamangu akafariki.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo kuanzia pale, kwanza alianza kuumwa nikiwa darasa la 4 kuingia la 5. Kwa hiyo nikahamishwa shule, nikapelekwa shule nyingine. Nikaanza kuchangamana na shule za kawaida za kubeba madumu na mifagio.
Pole sana.
Yes. Kwa hiyo mpaka anafariki nilikuwa nasoma shule ya kawaida. But kutokea hapo nikawa naishi na dada zangu. Naishi kwa dada. Baba alikuwa yupo hai, lakini kiukweli kwa kipindi chote hicho kuanzia nakuwa mpaka mama anafariki sikuwa nimemuona. Nilikuwa namjua babangu ni nani na ninajua anaishi wapi na nyumbani napajua, lakini sikuwa namuona for almost 4-3 years mpaka mama anafariki. Kwa siku ya msiba ndo ninamuona babangu tena.
Na wala yeye alikuwa kutafuti.
Yes, alikuwa hanitafuti kabisa. Kwa hiyo baada ya msiba dada zangu wakawa wanajua nitaenda kuishi kwa baba. Basi babangu akasema mimi nakaa peke yangu, huyu mtoto wa kike mimi nitaishi naye vipi? Kwa hiyo ikabaki niishi na dadangu upande wa mama. Nilikuwa na ndugu upande wa baba, upande wa mama. Kwa mama na baba nimezaliwa peke yangu. Kwa hiyo kwenye situation ya maisha yangu ilikuwa ni uende kwa baba yako, kwa baba amerudi kwa ndugu wa mama yako, unaelewa eh? Kwa hiyo nilikuwa kwenye situation ambayo kama mtoto wa kike alafu ni mdogo, niko shule darasa la 7. Nikajitahidi kusoma hivyo, nikafaulu faulu mzuri sana. Nikaenda sekondari. Nilifaulu shule ambayo iko mbali kidogo na yes.
Na nyumbani.
Kwa hiyo kwa miezi miwili ya kwanza ya form 1 sikuenda shule. Cha kwanza ilikuwa tatizo ni ada. Cha pili tatizo ilikuwa ni umbali wa sehemu ya shule. Kwa hiyo ikabidi tuanze kutafuta ada, pia tutafute uhamisho. Kwa hiyo tukatafuta uhamisho wa shule nilohamia, nikapelekwa shule nyingine. Kwa hiyo swala la ada, mamangu aliacha mali, aliacha mashamba. Ndugu dada yangu akawa anataka kuyauza.
Dada yako ambaye ni mama mmoja.
Auze. Yes, mtoto wa mama anataka auze. But hakusema anataka kuuza kwa sababu gani. Either ni kwa sababu kila mmoja alikuwa na eneo lake, tuko wanne. Kila mmoja alikuwa na eneo lake. Yaani mama alijitahidi kuacha mali kubwa tu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama auze anilipie ada kwa kati yangu, au auze yeye alinunua kiwanja. Kwa hiyo alikuwa anataka auze akajenge nyumba. But sasa tulikuwa hatujui anauza akajenge nyumba ya familia au nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo ikabidi niandikiwe karatasi ya mtoto yatima, nikachangishe hela barabarani kwa watu wanaofahamiana na mama na nini.
Pole sana.
Kwa hiyo nikafanya hivyo. Nataka kwenda shule.
Kwa hiyo ikabidi nifanye hivyo, ikabidi niende kuchangisha. Nimechangisha pesa, nimepata ada, nimepata uniform, nimeanza form 1. Wakati niko form 1 kwenda form 2, kuna mama mmoja tulikuwa tunakaa naye jirani, nyumba ambayo mama aliacha, tulikuwa kuna mama tunakaa naye mle ndani. Akawa ananipenda sana, watoto wake wakawa wananipenda sana. Mimi nikitoka shule nakuwa ndo kama dada wa nyumbani pale, nasaidia kazi, namsaidia na yeye na watoto wake.
Mm.
Alikuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Yeye yuko busy sana na mume wake yuko busy. Kwa hiyo watoto wakitoka shule anahitaji tu wale watu anaweza akapika, lakini anahitaji wale watu wa kuwasimamia muda ule ambao yeye hayupo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka shule nikirudi najua nina wadogo zangu wa kuwasimamia, na hawakuwa wadogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo akawa ananipenda. Akawa anataka kuhama pale ahamie kwake alipojenga. Akaongea na dada yangu, akamwambia nataka kuhama, ila namuomba mdogo wako nikaishi naye, nitamlipia ada na kila kitu, kama mwanangu, kwa sababu alikuwa hapendi ile situation ya mimi kutoka kwenda kuchangisha hela za ada. Akasema kwa form 2 hii mimi nitamlipia ada mpaka anamaliza form 4. Naomba tu nikae naye. Watoto wangu hawataki, hawaelewani na madada wa kazi, ila naona wameelewana sana na Nally, kwa hiyo naomba tukakae naye. Dadangu akakataa. Akakataa kata kata kabisa, akasema hapana. Kwa hiyo kama anakataa means it's better nikachangishe ada, sio mtu aliyojitolea kunilipia ada full. Akamwambia kama unataka kumlipia ada, umlipie ada akiwa hapa hapa, lakini haondoki. Mimi niliona ile ni chance, nataka kusoma, sitaki kwenda kuanza kuchangisha ada barabarani, that's not good.
Mm.
Nikaamua kwenda kwa babangu. Nikamwambia baba, kuna 1 2 3 4 5 6. Unasemaje? Baba naye sio kwamba hakuwa na uwezo wa kunilipia ada, uwezo alikuwa nao, lakini akaona tena ni slope.
Mm.
Akasema sawa, nenda.
Mhm.
Kwa mimi nikaondoka kwa dada yangu bila dada yangu kujua.
Mm.
Nikaenda kwa yule kwanza kabla sikuondoka, kwa sababu ya kung'ang'ania sana kuondoka, nikapelekwa kwa mama yangu mdogo. Mama mdogo nilichapwa vibaya sana.
Mm. Pole sana.
Nilichapwa, yani nilichapwa, nilifinywa na kijiko kwenye mapaja nilishindwa, kuwa nashindwa hata kutembea.
Mm.
Kwa hiyo yule mama akaona huruma zaidi, akanichukua akanipeleka hospitali. Aliponipeleka hospitali, dadangu akarudi akamind, kwa nini umpeleke hospitali?
Mm.
Siwezi kusema dadangu alikuwa ananichukia au anichukia, lakini kuna ile situation ya kwamba yeye kazi alikuwa anafanya haimlipi vizuri na nini, na naye ana mtoto, yani anaona tena sasa huyu sasa mimi nampelekaje shule, mwanangu naye anamaliza la 7 soon, natakiwa nimpeleke sekondari na nini. Kwa hiyo vile vitu nadhani vilikuwa vinamchanganya. Kwa hiyo naye anatafuta. Sasa nikaona kama tunapata sehemu ya kupumulia ya yeye kuto kunilipia ada, kuto kunigharamikia kwa chochote, sio mavazi sio nini, hawezi kuwaza kuhusiana na mimi, why anakataa.
Mm.
Kwa mimi nilivyoenda kwa baba, the way nilivyokuwa kwenye situation ile, nimechapwa, nimefanya nini, baba akaniambia nenda. Kwa mimi nikatoa, nikaenda nyumbani, nikachukua mizigo yangu, sikumwaga dada yangu, sikumwaga yote, nikabeba nikaenda kwa yule mama. Kwa sababu alikuwa tulikuwa tushawahi kwenda kupangalia. Kwa hiyo mimi nikawa napajua. Nikaenda direct mpaka kwake. Basi nikaishi naye. Akanilipia ada mwaka wa kwanza. Kulikuwa kuna mfanyakazi. Sikuwa naenda kwake kama mfanyakazi.
Ndio.
Nilikuwa naenda kwake kama mwanae wa kwanza.
Mm.
Sikuwa nafanya kazi zaidi ya kuwafundisha, kwa sababu mfanyakazi hajasoma. Mimi niko sekondari, watoto wake wanasoma English medium, wanahitaji mtu wa kuwasaidia kufanya homework na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo kazi yangu ndio ilikuwa ile.
Mm.
Kusoma na watoto, kuhakikisha nguo zao za shule ziko sawa. Haruhusu mfanyakazi apige nguo za shule, nitapiga mimi na wadogo zangu, nihakikishe wameoga. Yani kazi yangu ilikuwa ni ya kuwa guide wale watoto.
Mm.
Basi kwa hiyo ikichukua sherehe sijui nini, kitu chochote nimekitaka shuleni, sijui wamesema safari sijui nini nini na nini, nikimwambia nalipiwa, yani as mtoto wa ile familia.
Ndio.
Kwa mwaka mzima akaniambia, yule baba akaniahidi, akaniambia ukifaulu vizuri mwanangu form 4, ukifaulu form 2 vizuri, utasema chochote unachokitaka tutakununulia.
Mm.
Form 4 ukifaulu tutakuhamisha nchi, utaenda kusoma nchi yote utakayotaka kwenda kusoma.
Mm.
Nikamwambia okay, that's really good. Nikawa niko so passionate, nasoma sana. Form 2 nikafaulu na division 2.
Mm.
Sasa Nina dada wawili upande wa mama na kaka mmoja. Kaka ambaye tumefuatana kiumri, tumepishana mwaka miaka 2. Yeye yuko shule, yeye ana matatizo ya ngozi, ana kansa ya ngozi. Kwa hiyo toka mdogo mama hakuwahi kumlipia ada wala nini, vitu vya kawaida tu. Alikuwa anasomeshwa na udhamini wake, wanamsomesha yeye, yani ni Tanzania, Marekani, wapi wapi, yani maisha yake yalikuwa hivyo. Kwa hiyo alikuwa yuko stress na masuala ya ada mpaka kesho, yani yeye nyumbani kwetu atasema tu nataka suruali, nataka hichi, nataka hichi, lakini sio mtu wa kusema anategemea hela kutoka kwetu. Kwa hiyo yeye alikuwa hana shida ya kusoma wala nini, yani yeye yuko straight, anajua kabisa kila mwaka anapokea dola zake kadhaa, kila mwezi anapokea dola zake kadhaa za matumizi ya shule, ada analipiwa kila kitu, he is set. Kwa hiyo dada wa pili nilikuwa naishi naye ni dada wa kwanza, wa pili alikuwa yuko huku Dar. Yeye alikubaliana na swala la mimi kwenda kwa yule mama. Kwa hiyo mimi wakati naondoka, wakawa familia yangu ikawa haiko kwenye
Walikuwa hawana maelewano.
hawaelewani kabisa. Sio kwa upande wa baba, sio kwa dada hawa wawili, sio kwa kaka. Kwa mimi nikawa niko kama ndo sehemu ya familia kukorofishana. Baada ya kumaliza form 2 nikaamua kurudi nyumbani. Dada huyu wa Dar alikuja Arusha kuweka mambo sawa. Kwa hiyo nikaenda nyumbani. Kosa nililofanya, kama nilivyoondoka nyumbani kwa dada yangu sikuaga, na kule sikuambia kwamba nikitoka shule nitapitia kwa dada.
Utaenda nyumbani.
Unanielewa? Nilivyofika kule, dada hana namba za yule mama, hana namba, hana mawasiliano na wale. Hakuna mwenye mawasiliano na wale kule juu. Kwa hiyo ni mimi peke yangu. Sasa sina namba, kama mtoto nilikuwa sijashika namba na nini. Kwa hiyo nilipofika kule, ikafika usiku nikashindwa kurudi kule nyumbani, sikutoa taarifa.
Oh. Ilikuwaje sasa baada?
Kwa hiyo they were so worried, mtoto wa watu kwanza familia yake yenyewe haielewani. Kwa hiyo they were panicking. Huyu mtoto ameenda wapi na nini? Kaenda shule, wanawafuata marafiki zangu ninaosoma nao, kwa sababu kuna wasichana nilikuwa nasoma nao wanakaa pembeni kidogo. Namwambia sisi hatujui leo hatujarudi naye nyumbani, hatujui kaenda wapi. Kwa hiyo they were so worried, mtoto yuko wapi? Kwa hiyo baada ya mimi kesho yake kwenda shule, kurudi nyumbani, nikawakuta wana hasira sana. Nikamwambia nilienda nyumbani kuweka mambo sawa. Akaniambia hapo hapo, kama ulirudi kuweka mambo sawa, si mnaelewa sasa hivi na ndugu zako na nini? Okay, go home. So nikarudi nyumbani kwa dada. Kurudi kwa dada akasema mimi kama mwanzo sina hela ya kukusomesha. Huyu aliyetoka da akasema okay, njoo mimi nitakulipia. Akaniambia njoo kwanza kwa nanilio, kwa likizo. Kwa hiyo tukaondoka tukaja Dar likizo.
Ilikuwa ni kipindi cha likizo.
Yes, ilikuwa ndo kipindi nimeshafanya, ndo tunafanya mitihani ya form 2. Kwa baada ya kumaliza mtihani mimi nikaja Dar. Matokeo yalivyotoka, mimi sikujua kama wale wameniambia ondoka nyumbani means hawatanilipia ada and everything. Nikajua everything will be all the plan zitakuwa pale pale. Kwa hiyo nikarudi nikaenda Dar. Nimekaa, matokeo yametoka. Mungu si Asumani, nikafaulu. Nikafaulu vizuri sana kwenda form 3 division 2 ya kwanza kabisa. Sasa nawapigia nyumbani huku kwa mama mlezi. Naambia mama nimefaulu. Nimepata hivi na hivi na hivi na hivi. Nimefaulu science. Akaniambia okay, sawa. Hamna tatizo. Nikamwambia okay poa, nikitoka Dar narudi nyumbani. Akaniambia no. Sasa unaelewana na ndugu zako, hatukuchukii, ukihitaji msaada wowote tutakusaidia, lakini sasa hivi ndugu zako wawe in charge of your life. So what am I gonna do? Dada huko akasema sawa, kama wamesema hawatakulipia ada tena basi mimi nitakupeleka shule. Kwa hiyo nikahama shule, nikaja Dar. Nikaenda Salma Kikwete ambayo ndio shule ilikuwa, nilikuwa na uwezo wa kwenda shule yoyote ile, lakini kutokana na kiwango cha ada kwa naangalia kiwango gani kitakuwa kikubwa kwa dada. Kwa hiyo akaenda Salma Kikwete akakuta nafasi zimejaa. Tukapata Manzese. Manzese kufika pale ufaulu mimi nilikopo nao, yani ulikuwa ni mkubwa zaidi ya wale wanafunzi wa pale. Kwa hiyo akaniambia chagua darasa unataka kuingia. Unataka kuingia science au unataka kuingia arts, whatever, business. Nikamwambia mimi nitaingia arts. Kwa hiyo nikawa mwanafunzi ambaye nilikuwa naongoza kwa kipindi tunasoma.
Nilikuwa naongoza sana kuanzia kwenye lugha ya Kiingereza. Walimu walikuwa wananipenda sana kwa sababu nilikuwa nasoma Kiingereza vizuri sana. So mwalimu wa darasa akawa rafiki yangu ambaye alikuwa ni mwalimu wa Kiingereza. Stories zile si mabala the farmer nini nini, akiingia darasani anajua msomaji wa story yetu leo ni nani.
Mm.
Tukija kwenye history na mtua vibaya sana. So nikawa naishi na dada yangu. Akawa ana mahusiano kama mawili matatu.
Watu tofauti.
Yes, akawa na affairs ambazo wote mimi nawajua. Na mimi ndo shemeji mkubwa pale nyumbani. Yeye, dada yangu, mimi. Kwa hiyo wote walikuwa wananiamini mimi kuniambia masuala yao na dada yangu. Bwana dada yako anasumbua hivi na hivi na hivi. Bwana hata kama ni mdogo wewe ongea naye na nini na nini. Mmoja ni mtu mzima sana. Wawili ni vijana vijana tu wa kawaida. Kwa hiyo yule mtu mzima ndo alikuwa anamtegemea kumuendeshea maisha. Ndo alikuwa anatusaidia hata mimi mwenyewe masuala ya ada nini ndo alikuwa anatusaidia. Hao wengine yeye mwenyewe anajua na anajua mwenyewe maisha yake. Kwa hiyo yule mtu mzima ndo alikuwa ananiamini sana. Alikuwa anaona niko focused na shule na nini, kila kitu akinikuta anakuta nasoma. Dadangu alikuwa na duka la vyakula, kwa hiyo ananikuta, akinikuta dukani ananikuta niko na kitabu changu nasoma. Akija nyumbani nimekaa ananikuta nasoma. So akawa ananiona niko so focused. Akawa ananishirikisha mahusiano yake na dadangu. Sasa dadangu kumbe alikuwa na mind lile swala la yule mwanaume wake kuongea na mimi, kuniambia, na mimi nikitoka naenda kumwambia dadangu. Dada, kwa nini unafanya hivi na hivi na hivi na hivi?
Mm.
Kwa hiyo ana mind kwa nini mwanaume wake ananiamini mimi mtoto mdogo, alafu kwa nini anamtuma kwamba ananituma mimi kuongea na dada yangu? Akawa ana mind, haniambii. Sasa mwingine tena siku moja wakagombana.
Mm.
Wakagombana vibaya sana na hawakai mbali mbali, yani ni nyumbani kwetu ni hapa, kwa yule mwanaume unavuka barabara. Wakagombana vibaya sana. Dadangu akanywa sumu.
Oh.
Yule mwanaume ni dokta.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamfuata, nikaenda kumuomba aje atusaidie. Kaja kweli, mimi nikaenda kwanza tukanunua maziwa pale na wapangaji na nini, nilivyotoka mimi nikamfuata yule, tukampeleka hospitali na nini. Akamind kwa nini yeye ameomba msamaha hajasamehewa, mimi nimemfuata yule mwanaume nimemuomba msamaha akaja.
Akaja. Mm.
What's going on? So dadangu akawa bado ananiwekea kinyongo. Ananiendelea anajaza vitu moyoni mwake na nini.
Mm.
Na amekunywa sumu mara mbili kama sio mara tatu, yani yule alikuwa anakufa, yani I don't know what's her problem, lakini akanywa sumu tena
Mm. Mm. Kwa sababu wewe ni daktari.
kwa sababu ya huyo daktari.
Mm.
Tena safari hiyo hakunywa sumu kama sumu alivyokunywa mwanzo. Akanywa maparacetamol mengi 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 mengi, akashushia na JB.
Mm.
Si JB, si JD, anajua mwenyewe by that time. Kwa hiyo ikawa
Mm.
inamsumbua. Kwa hiyo tukampeleka, alafu ana matatizo ya pressure. Na pressure yake sijui inashuka inapanda, ni mwili wake hauko vizuri, alafu bado anaendelea kujistress. Kwa hiyo akalazwa. Amelazwa, mimi nikawa nawasiliana na yule mwanaume, anakuja hospitali anafanya nini. Sasa ikawa inabidi mimi ni maintain maisha yake. Huyu mtu mzima ambaye anatuhudumia na huyu ambaye ndo yeye anampenda.
Mm.
Huyu mtu mzima he is ready kumuoa na alikuwa mpaka yani everything was set, lakini akaja akagundua kwamba she has an affair na kijana tu mdogo.
Mm.
Kwa hiyo wakagombana. Walivyogombana, baada ya yeye kurudi nyumbani anakuta mambo yameshavurugika vurugika, blame zote zikawa kwangu.
Kwako.
Mimi ndo nimesema, mimi ndo nimewakutanisha wale na nini na nini na nini. Lakini sasa kwa situation aliyokuwa nayo, mimi nisingeweza kuyaficha yale mambo, nikawa naendelea kulea ujinga. Mimi nikamwambia shemeji, dada amekunywa sumu. Kwa nini amekunywa sumu? Hana hela ya matumizi. Kwa sababu yule alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja, kwa hiyo alimpa kazi dadangu na akawa analipwa mshahara mzuri. Kwa hiyo licha ya mshahara alikuwa analipwa na yule mwanaume anahudumia familia, kinachomfanya exactly anywe sumu ni kitu gani? Mtoto wake yupo.
Mm.
Na mtoto anamtegemea, mtoto ana matatizo ya moyo, yani anamtegemea mama kuliko na kawaida. Mama anakunywa sumu. Sasa mimi yule mwanaume namjibu kwa sababu gani dadangu amekunywa sumu?
Nikawa nakosa cha kumjibu, ikabidi nimwambie ukweli. Kwa hiyo akakasirika. Huyu kijana naye akaendelea kukasirika. Kwa hiyo kumbe una affairs alafu bado unaniletea mauzauza, bado tena unakunywa sumu. Yaani nataka kunionekana mimi ni muuaji na nini na nini. Kwa hiyo akawa amemind kabisa. Baada ya kurudi nyumbani na dadangu tukawa tuna ugomvi mkubwa sana. Kuna kijana mmoja alikuwa anakujaga nyumbani, sio msomi sana lakini alikuwa ni rafiki yangu tu, tunafahamiana pale mtaani. Alikuwa anakuja nyumbani, ni rafiki yangu sana. Akasema mimi natembea na yule kijana. Unaelewa? Sijui walikuwa kwenye situation gani wao wenyewe wawili, lakini ikaja ikatokea kwamba mimi natembea na yule kijana. From nowhere tu, yani kwamba yule kijana ni mwanaume wangu. Mimi sitaki kusoma, nataka kuwa na wanaume. Kwa nini mashemeji zako, sijui unatembea na mashemeji zako na nini? Sasa akaenda shuleni kunisema.
Dada.
Yes, akaenda kunisema shuleni. Amenisema shuleni. Kwanza hakunisema shuleni, kwanza akani usiku ule ule baada ya kurudi hospitali akaniambia nijiandae, tukagombana sana, akanibutua, akaniambia beba mizigo yako unarudi nyumbani kwa babako.
Arusha.
Yes.
Wakati huo uko form 3.
Hapo niko form 3. Yaani mauzauza haya yote yako form 3, ndio nakaribia kufanya mtihani ile ya Tausa sijui Tausa something like that. Akaniambia unarudi nyumbani kwa babako. Akasema okay. Akanibebesha mizigo yangu, kesho yake asubuhi tukapanda gari, tukarudi Arusha. Nimefika Arusha, akasema mtoto amenishinda na mambo mengi, anatembea na mashemeji zake na nini lele. Basi akaniacha Arusha. So
Shule hapo basi tena.
shule ndo basi hapo, kwa sababu shule ndo iko da, kila kitu kiko da, na ndo kashanirudisha Arusha. So alivyonirudisha leo, akalala, asubuhi yake akapanda gari akaondoka. Mimi siku ile alivyoondoka, nikaenda kwa dadangu yule wa nyumbani, kwa sababu mara ya pili kuondoka tuliondoka tunazungumza vizuri. Kwa nikaenda, hakunifikisha kwa dada, alinipeleka kwa baba direct. Kwa means mzigo ameutua kwa mama, umeurudisha kwa baba. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naongea na dadangu, sikuenda kwake kwa ajili ya kukaa, nikaenda kumsalimia, nikazungumza naye, nikamuomba radhi kama kuna sehemu yote nilomkosea, kama nilivyokuwa nakaa naye kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinamkwaza, nisamee na nini na nini. Nikamwambia from now on I'm all alone. Latifa akanirudisha, sitaki kukupa mzigo wewe, babangu hana uwezo wa kunisomesha kwa sasa hivi. Nimemkuta babangu yani yuko he's so, yani sijui nisemeje, yani hana pesa, yani yupo yupo tu. Kwa hiyo nikamwambia sasa hivi ni maisha yangu mimi kama mimi. I don't know what to do. Nikarudi kwa baba, nikajiandaa, nikampigia simu yule kijana ambaye alikuwa rafiki yangu, nikamwambia mimi nataka kurudi da, nataka nije niendelee na shule. Naongea na Christine ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa jina wangu, tunasoma naye. Nikamwambia nitaongea na Christine, niongee na mama yake, nikakae kwao. Nimalizie hii form 3, then nitajua maisha yatafanya yatakavyoendelea. Yule akanijibu sawa, wakanitumia nauli ya kurudi. Baada ya kurudi mimi nikawa nimeshaongea na Christine, nikafikia kwao, nikawa nakaa kwa Christine, kina Christine kwa kipindi kile cha kusoma. Sasa nikawa naenda pale, nikaenda kwa serikali za mitaa na nini, kuweka everything alright, kwamba maana dada yangu baada ya kunirudisha Arusha, kesho yake alivyorudi akahama pale tulipokuwa tunakaa. Sijui amehamia wapi. Kwa mimi nikafika pale ili niende nizungumze naye, labda nirudi niendelee na shule. Nikakuta hayupo, amehama. Kila ninayemuuliza yule mtu ananiambia tujui, kwani si dadako, mpigie simu fanya nini? Nikawa nampigia simu apokei. Akawa anapokea kabisa simu zangu. So mimi nikaona it's better to move on, kuendelea na shule. Kama kuna chance yote mimi kuendelea kusoma, niendelee kusoma. Nikarudi shule. Nikasoma wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu ndio ilikuwa ya mtihani. Hii wiki ya pili mimi nilikuwa nina nywele ndefu sana ambazo shuleni kiukweli ilikuwa turuhusiwi kuwa na nywele. Lakini mimi nilikuwa nasuka nywele zangu vizuri, na nikienda weekend nasuka, siku za shule nafumua, nazichana vizuri, nazivalia kofia, nazifunga kwa zinakuwa hazionekani kama na nywele. Akaenda kusema shuleni everything kwamba ana nywele ambazo haziruhusiwi shuleni, sijui ana nini na nini na nini, yani mambo kibao akaenda kunisema.
Alijua kama umerudi shule.
Yes, alijua kama nimerudi shule. Kwa hiyo mimi niko darasani, Ndio kipindi cha mitihani, unajua walimu wanakuwa waingiage madarasani. Inakuwa ni kipindi cha kusomea. Sisi huko darasani tunajisomea, tuna quiz pale ubaoni ile tunaenda kufanya. Mimi ndo zamu yangu kuinuka kwenda kufanya swali ubaoni, namuona dadangu yule anapotelea. I was shocked. Sijakaa sawa, anakuja headmaster. Kwa sababu headmaster alikuwa ananifahamu. Anakuja headmaster. Ananiambia nakuomba ofisini. Nikaenda ofisini kwa headmaster. Akaniambia dadako ametoka hapa, ametuambia 1 2 3 4 5 6 7 8, hutaki kusoma, unataka kuolewa, sijui nini nini. Kwanza sasa hivi ukae kwake, unakaa kwa bwana, nini nini. Kwa sababu alikuwa hajui nakaa wapi. Unakaa kwa bwana na nini na nini na nini na nini. Nikamwambia hapana, mimi nakaa sehemu fulani. Na wakati narudi shule niliongea na mwalimu wangu wa darasa. Niliongea naye, nikamwambia mimi nitakuwa nakaa kwa sehemu fulani. Nitakuwa nakaa kwa kina Christine, sikae tena kwa dada yangu, kuna mambo yametokea kifamilia. Kwa hiyo mwalimu wa darasa akawa anaelewa. So nikamwambia hapana, mimi hizi taarifa hadi mwalimu wangu wa darasa nazo anazielewa. Akatuambia hapana, tuitie mtu unayetaka kuishi naye. Unayeishi naye sasa hivi. Mama Christine akasema hapana, mimi siwezi kwenda shule kwa sababu familia yako yenyewe mimi sielewi ikoje. Lazima nitaulizwa kwa nini unakaa na mtoto wa mtu bila nini? Bila idhini ya familia yake. So akasema haendi. Nikaenda serikali za mtaa ambapo tulikuwa tunakaa na dada. Nikamwomba mama mwenyekiti. Mama mwenyekiti akaniambia mimi sitaenda lakini nitakupa barua. Kwa akanipa barua ya kupeleka shule. Nikapeleka ile barua shule. Shule wakakataa, wakasema wakakubali, lakini wakasema kamlete dada yako aliyokuandikisha shule. Kwa sasa hivi hawadili tena na mtu ninayekaa naye, wanadili na mtu aliyofanya nini? Alionipeleka shuleni. So nikawa namtafuta dadangu kwa kipindi kile kwa sababu mitihani inakaribia. Sitaki yani ile focus ya shule inaanza kupotea kutokana na hizi changamoto za maisha. Nikamfuata dadangu, nikampigia simu, nikamuomba sana sana sana, akakataa. Mimi nakuja kutolewa kwenye chumba cha mtihani, hakuna kufanya mtihani mpaka umlete mtu alo kuandikisha shule.
Pole sana. Kwa hukufanikiwa kufanya mtihani wa form 3, hukufanikiwa kusoma, kumaliza kidato cha 4. Na kwa sasa hivi safari yako ya maisha, nani kakutoa kwenye kusoma kuingia kwenye mziki? Nani aligundua kipaji chako mpaka kukuingiza kwenye mziki na anayekusimamia kazi zako?
Okay. Baada ya hapo mimi najua kipaji changu ni kuimba. Nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa nacheza netball. Kwa hiyo nikawa naimba pia shuleni nikiwa Arusha. Nilipokuja huku Dar sikuwa nafanya vitu vyote hivyo kwa sababu ya pilika pilika hizo za hapa na pale. Kwa hiyo nikasema kama nimeshindwa kumaliza shule, na nifanye kile kitu ambacho naweza kukifanya the best. Kwa hiyo mama alikuwa ananifundisha vitu vingi sana. Mama amenifundisha mimi kwa sababu gani nilikuwa napenda sana kusoma. Sikuishi yale maisha ya mtaani ya kuwa na watu wengi na nini na nini. Nilikuwa nikitoka shule direct naenda ofisini kwa mama. Mama alikuwa na saluni, ana restaurant, ana ndani ya saluni yake anauza nguo na kushona nguo. Kwenye restaurant anauza kila aina ya kitu kuanzia asubuhi mpaka usiku saa 6 usiku. Kwa hiyo nikitoka shule inabidi niingie kwenye restaurant. Akiwa ana mteja anataka kumalizia inabidi nikasuke, nimalizie kusuka. Kwa hiyo nilikuwa najua kusuka, masuala ya urembo urembo nilikuwa najua, masuala ya kupika pika, karanga, bites nini nini nilikuwa najua sana. Kwa hiyo nilichofanya nikasema ngoja nifanye kitu ambacho mamangu alinifundisha. Nikajifunza makeup mtandaoni. Kwa sababu kusuka najua, nikawa nasuka suka watu pale mtaani, watoto nini nini nini. Najipatia 5,000 5,000, 10,000 10,000. Yule shemeji yangu akanipa kazi ya promo, alikuwa kampuni yao ni ya masuala ya promotion, akawa ananipa promo hata kama siko qualified, ili mradi tu nijiweze kujiendeleza kimaisha na nini na nini na nini. Kwa hiyo nilianzia tasnia yangu ilianzia kule kwenye kukutana na watu, ma models nini nini nini. Wakaniambia, wewe mzuri umbo lako unaweza ukawa kwenye videos na nini. Kwa wakawa wananiita. Nikakutana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunakaa mtaa mmoja kipindi nasoma. Yeye ni dancer. Akaniambia, nao Nally unafanya masuala ya modeling, unaweza ukadance pia. Nikamwambia okay. Kwa hiyo akawa naenda kufanya mazoezi na wao. Nafanya mazoezi, ikitokea kazi ya fixing naenda kufanya. Ikitokea kazi ya kudance naenda kufanya. Ikitokea kazi yoyote ile inahusiana na entertainment naenda kufanya. Nika Nikawa nakaa karibu na studio moja, nikakuwa na rekodi kazi zangu. Nimerekodi kazi nyingi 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 sana. But mwanzo nilikuwa najua kutoa sauti lakini sijui kubalance sauti. Kwa nilikuwa najua kama naweza kuimba lakini ninachokiimba sasa ni nini? Kwa hiyo nikawa naimba Bongo Flava, lakini Bongo Flava kama kwaya hivi, kwa sababu sauti yangu mimi ni kali sana kwenye kuimba. Kwa hiyo nikatoa wimbo wangu wa kwanza. Kwanza kabisa unaitwa Sina Habari. Nikaupeleka radio na nini na nini, wakawa wanaukataa. Mimi sielewi kwa nini mnakataa muziki mzuri na kati nimeshoot mpaka video, nimejibana, nimeshoot video na nini. Mbona mnakataa wimbo wangu? But nikakutana na Taji. Mara ya kwanza kabisa nakutana na Taji ilikuwa ni 2016 17. Nakutana naye. Nikampatia wimbo ule, akaniambia no, haujui kuimba. Kajifunze kuimba then ulete kazi nyingine. Kwa nikiwa huku nafanya vixen, huku na dance, huku na act, nikakutana na producer mwingine. Akanirekodia kazi yangu nyingine, Nyanga Nyanga, umeisikia. Nikampelekea Taji. Akaniambia, hapo unaanza kujitahidi kuimba. Hebu fanya, endelea mimi ipo siku tu nitaona kazi yako nitaipenda. Nikawa naendelea na production zangu zile zile za kutafuta maisha, kutafuta hela huku na record. Nikaenda kwenye studio nyingine. Sasa nikawa naona labda tatizo sio mimi kuimba, tatizo labda ni maproducer au na studio na nini. Nikaenda studio nyingine, nikarekodi wimbo unaitwa Liar. Nikampelekea Taji, akaupenda sana. Akaniambia this is it. Now sasa wewe kuimba unajua. Sasa kuimba umesha improve, naomba tuletee. Akaniuliza una rekodi kwa shilingi ngapi? Studio yako iko wapi? So nikamwambia na rekodi kwa kiasi fulani, studio yangu ni sehemu fulani. Akaniambia nakupatia pesa hapa, nenda karekodi nilete. Kwa hiyo kwa kipindi kile yeye alikuwa na situation ya wasanii kumfuata hivyo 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 kumuomba awasaidie. Kwa hiyo anajua sasa nikimpa shilingi 100,000 kwenye kipato chake yeye anakwambia 100,000 inaingia mara 10, 15 kwa kazi moja. Kwa sasa naona akitoa 100,000 kwa kijana kama mimi kunipatia, nikikimbia nayo sawa, nikimletea kazi sawa. Kwa hiyo alikuwa expect chochote kutoka kwangu. Nikampelekea, amenipatia laki, nikamwambia na rekodi kwa kiasi fulani, akanipatia ile hela. Nikaenda leo, kesho yake nikamletea kazi, nimeshaifanya. He was so impressed kwamba niko focus na kitu ninachokifanya. Akaupenda, akaniambia okay, una shoot kwa kiasi gani? Tafuta director mshoot video. So nikatafuta director, budget nikampelekea, tukashoot video. Tumemaliza, tume release, naona akalisoma game kwa sababu alikuwa yuko out of game kabisa kwa miaka kama 10. Alikuwa adili kabisa na masuala ya muziki. Kwa hiyo akaanza kulisoma game, kuanza kujifunza vitu fulani fulani kuhusiana na muziki na nini. Akaniambia sasa nataka tuingie studio turekodi kazi nyingine. Tukarekodi kazi nyingi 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 nyingi. Tukaamua sasa badala ya kuzizindua moja moja moja, kwa sababu zilikuwa ni muziki tofauti tofauti. Ni kwa mimi sauti yangu inabadilika sana. Na uwezo wa kuimba sauti moja, ukinisikiliza kwenye Nyanga Nyanga, Laya, sauti yangu ipo sawa. Lakini ukinisikiliza kwenye Pampara ni mziki mwingine tofauti. Ukinisikiliza kwenye Tetere nilofanya na Barnaba, tunarudi kwenye Nyanga Nyanga. Ukinisikiliza kwenye Mai, tunarudi kwenye Nyanga Nyanga. Lakini yani mahadhi yayo, kila mziki una design yake ya kuimba, na mimi naweza kuendana na kila aina ya mziki. Naweza kurap kidogo, sio sana, sio zile za haraka haraka, lakini kama hip hop fulani naweza kufanya. Kwa hiyo nikafanya muziki aina tofauti tofauti kwenye ile, tuka release kama EP. Kwa hiyo EP yangu ya kwanza ikawa inaitwa Chuga Princess.
Sawa kabisa. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi anayekusimamia kazi zako, mziki wako ni Taji Liundi.
Yeah. Yes.
Okay, kwa historia ambayo imekutokea katika maisha yako toka mzazi wako anafariki mpaka sasa hivi, unatamani kuambia nini wasichana ambao ndo wanachipukia kimaisha, ambao ndo wanakuwa bado wanasoma, wanatamani maisha makubwa wakati hawana uwezo nayo, wanajikuta wanaingia kwenye kipindi kigumu kutokana na kuwa na tamaa? Unatamani kuwaambia nini?
Mimi ningetamani kuambia kwamba njia nilizopita mimi, sio kila mtu anaweza kupita, sio kila mtu anaweza kuwa na ujasiri ambao nilikuwa nao mimi. Mimi niliamua kuwa dancer, kuwa video vixen. Sio kwamba nilikuwa nina ile passion ya kuwa kile kitu, lakini nilikuwa naona nitaendeshaje maisha yangu bila Kwa kutumia nguvu zangu mwenyewe na akili yangu.
Mm.
Wasichana wengi sasa hivi hawataki kujichosha. Wanataka maisha mazuri lakini hawataki kujichosha. Kuna usemi unasema vizuri vina gharama.
Mm.
Inategemea gharama hiyo ni gharama gani. Kuna gharama ya magonjwa, kuna gharama ya kuuliwa usipate kile kizuri, kuna kila aina ya gharama.
Mm.
So wewe unataka ile gharama iweje? Iwe nguvu zako mwenyewe upate kile kitu kizuri kupitia nguvu zako mwenyewe. So mimi mpaka nafika hapa ananisimamia Taji. Sio kwamba kwa sababu mimi nina bahati sana. Sio kwa sababu eti mimi ni mzuri au chochote kile au nina kipaji sana. Hapana. Ni kwa sababu cha kwanza ninahisi, cha kwanza kabisa sababu ambayo inamfanya Taji anisimamie, cha kwanza alinionea huruma. Hicho ni kitu cha kwanza.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nina maisha ambayo anaona kabisa huyu msichana anahangaika sana na maisha yake.
Mm.
Sikuwa hata nimekaa kumhadisia story yangu ikoje. Mimi Taji anaamua kunisimamia, hanijui hata mimi nikoje naishije, lakini ananiona tu, tunakutana kwenye event, tunakutana huko, yani ananikuta ataona movie, anashangaa, huyu mbona nimemwona kwenye video? Mbona huyu ana dance? Mbona huyu ni video vixen? Mbona huyu yuko, yani niko everywhere. Kingine nilikuwa nafanya biashara, nauza karanga, crisps, popcorn, nilikuwa nauza. Natengeneza mwenyewe, nazipack vizuri kwenye package, nikampelekea, nikamwambia this is my business. Kwa hiyo out of music hichi ndio kinachoniongezea maisha yangu. Nilikuwa naishi maisha mazuri sana nikiwa niko 18, 19. Nilikuwa nimepanga self, nalipia kodi mwenyewe, simtegemei mwanaume yeyote kutokana na kazi zangu za dancing nini nani.
Mm.
Lakini nilisafiri kikazi, nilivyorudi nikakuta sehemu nilikuwa nimepanga, mimi nilikuwa sijui kama maji yanaingia na nini. Lakini mvua ikanyesha, ilikuwa ndo wale mafuriko ya Dar makubwa mwaka 2017 18.
Mm.
Mafuriko yaliingia everywhere, haijalishi ni unakaa Mbezi Beach wapi wapi, mafuriko yalikuwa makubwa sana. Nikarudi nikakuta mafuriko yameingia ndani. Vitu vyangu karibia vyote viliharibika. Yaani ni vyote, nilibakiza zile mbao mbao ambazo unaweza ukazisafisha. Vitu vya umeme, sijui godoro nimekuta limetoka kwenye kitanda liko chini limeng'ang'ania matope.
Mm.
Kwa hiyo nikajiuliza, how am I gonna do na vitu vyangu vyote vimeharibika. Nikaamua kwenda kuishi Tandale, chumba shilingi 15,000.
Mm.
Nikaenda kuanza maisha upya Tandale. Sikuogopa. Niambie msichana gani ambaye ameonekana kwenye videos za kina Belle Nine, kina Banana Zorro, kina Amini ataenda kukaa Tandale. Nilitake risk, nikaona maisha yangu siwezi kuhandle sasa hivi kulipia kodi ya 150,000, 200,000 kwa sasa hivi I can't. Bora nirudi chini, niwe mdogo, nianze upya.
Na kwa sasa hivi unakaa wapi?
Sasa hivi nakaa kwenye a beautiful apartment.
Nani anakulipia?
Ananilipia manager wangu.
Okay.
Yes.
Sawa, ukizingatia leo ni siku ya tarehe 14, siku ya Valentine. Who is your Valentine?
Cha kwanza my Valentine, naweza kusema mtu ambaye namthamini sasa kwa kipindi hichi ni my boss, kwa sababu ananifanya nakuwa Nally, amenifanya mpaka saizi nimekaa hapa unanihoji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo he's my first Valentine, then watafuata wengine na wewe pia.
Mm.
Kwa hiyo he's my first priority kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Mm. Okay, basi kwa unaweza ukaongea lolote, maana tushafika mwisho kabisa, tumeiba hadi dakika za DJ hapa. Tushafika mwisho kabisa, unaweza ukaongea lolote kwa kumalizia.
Lolote kumalizia ni kwamba msichana pambana.
Mm. Mm.
Pambana kwa jana nilikuwa kwenye event ya wanawake, of course, women support women.
Mm.
Nikawa naona, nikawa nasikiliza wamama watu wazima wanavyoongea.
Mm.
Wanavyoongea changamoto sijui, yani sio kwamba ana changamoto za hela, ana changamoto za ndoa, mahusiano na nini na nini. Lakini wasichana wanakimbilia kwenye hayo mahusiano ambayo watu wazima wanaona ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano sio solution ya maisha, ila akili yako na kupambana kwako ndo solution bora ya maisha.
Mm. Mm.
So pambaneni, tafuteni pesa, mtaishi maisha mazuri. Hata kama hujasoma, jiongeze kuwa na akili ya kufanya biashara, changamana na watu mbalimbali. So nawapenda sana. Happy Valentine. Kazi zangu kwenye mitandao ya kijamii zinapatikana kwa Jina Nally Chuga Princess kwenye YouTube, Boomplay, Spotify, Audiomack, kote zinapatikana kwa jina Nally Chuga Princess. Instagram napatikana kwa jina Official Nally Chuga Princess, Official Nally TZ.
Okay, utuimbie kidogo. Kidogo.
Hii ladha tamu sijawahi onja kabla, na mashamshamu unayonipatiaga, zishafika salamu, moyo nshaupokeaga, wangu mtaalamu, fahamu nazivurugaga, kama meno basi we fizi, wanipa raha lazizi, yako tiba si misidosi, na meza yote. Happy Valentine.
Okay, msikilizaji.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Wote sema poa. Ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.